Team Dave, Team Dave, nawashukuru sana kwa ile kazi ambayo mmeendelea kufanya. Nilikuwa nafuatilia mambo ya Senior Dave tangu kitambo sana, lakini vile nilitengeneza hii channel ilikuwa ni mpya, nimeona kweli kweli mmenishika mkono. Nasema asante, asante tena asante. Ila hatuwezi malizia hapa, mahali tunakoelekea kama Team Dave ni mbali sana. So kama umekuja hapa na hujaweza kusubscribe kwenye hii YouTube channel, tafadhali na kuomba fanya hivyo. Sisi sote hapa ni marafiki wa dhati wa Senior Dave, na tuko hapa kumsupport Senior Dave kwa njia yeyote ile, ili tuone akiwa kwa hali nzuri na ile kazi yake ya kusaidia anaendelea nayo. Sasa wakati siku ya leo, ile kitu yenye nataka tuongelelee, kuna huyu jamaa anaitwa Jeremmy. Jeremmy, mimi sikuelewi vizuri. Kuna mahali kwangu mimi kabisa havijaingia kwa akili yangu. Sasa najiuliza swali, hii methali yenye Waswahili waliandika wakasema asante ya punda ni mateke. Kwani wewe unangojea tu mpaka iwe iche kuwa pride kwako kabisa? Jeremmy, naomba unisikilize. Asante ya punda ni mateke. Wewe sasa umeona kabisa vile uko hivyo na ukubwa wako wote hivyo, umeona asante yenye utaweza kumupatia Senior Dave ni mateke. Kwenda kushirikiana na huyo kinyangalika kingine ambacho kinaitwa ni Anita. Muingiliane sasa, muanze kuongea Senior Dave. Museme oh, Senior Dave ana act. Mupigiane simu kabisa, mnaongea sasa kabisa, yani na ukubwa wenu. Yani unajua mnafaa si hata muheshimu kidogo huo ukubwa wenu na hiyo kimo chenu mukiheshimu kidogo. Kweli asante ya punda ni mateke. Lakini naomba Jeremmy kukukumbusha jambo moja. Kabla hujaweza kuzungumza na kusema hayo yote ambayo umeweza kuzungumza, kumbuka ile siku, ile siku, chuna sikio na ukumbuke sana ulipokuwa umechukuliwa na wachawi. Nani alikusaidia? Nani alikuwa karibu na wewe Jeremmy? Nani alikuwa karibu na wewe? Senior Dave alikusaidia all the way kutoka kule mpaka Mombasa. Senior Dave alikuwa na wewe, akakusaidia, akakuvisa nguo wakati ulikuwa umepararwa, umetolewa nguo. Haya, saa hii sasa umeng'ara, umesunda matako ndani ya trosa. Hey, ndio sasa unasema Senior Dave ana act. Hiyo siku ukichukuliwa, unajua kuna hili swali lenye nauliza watu na watu hawataki kujibu hili swali. Huo wakati wewe ulikuwa umechukuliwa na wachawi, ulikuwa una act. Wakati alikuwa anakusaidia hiyo yote, ulikuwa una act, uliact ukiwa umechukuliwa na wachawi. Tuambie hilo. Ukituambia hilo ulikuwa una act na huyo kinyangalika mwenzako naye akuja tuambie hiyo yote mlikuwa mna act. Basi ndio mwanze kutuelezea hii ya saa hii. Sasa unawezaje kuruka we Jeremmy? Usije ukayachokonoa hapa. Unajua kama mavi tayari yalishakuliwa kitambo yameacha kunukanuka, acha kuyachokora, maana ukiyachokora yatapiga sauti zaidi. Lakini mimi nimekuja hapa Team Dave, lazima tuambie watu ukweli. Kuna watu wenye wako hapa wanakaa vinyangalika kweli. Kuna watu wenye wako hapa wao kazi yao ni kukaa tu na kufanya mipangilio vile wanaweza wakaangusha wengine. Ni kukaa tu kuanza kuzungumzia watu wengine, niache nitawezaje fanya mpaka Senior Dave aweze kuanguka? Tutawezaje fanya mpaka aonekane kuwa si mtu mzuri? Hiyo ndio kazi yenu. Team Dave hatuwezi kungojea mambo kama hayo kabisa. Lazima tusimame na tusimame kwa ukweli. We, kile kibaya kitembeze kiatu, kile kizuri kiendelee kujiuza. Enough. Enough, enough, enough. We are tired with all this mediocrity na haya mambo mengine yote ambayo mmefanya yenye hayana adabu, tumechoka nayo.
Tumechoka Senior Dave. Sisi tuko hapa kwa ajili yako, tutakusupport kwa hali na mali mpaka tuone ukiwa katika hali iliyo salama. Na hawa vinyangalika wengine hawa dawa yao iko, tuko hapa sisi ndio dawa yenu. Tutawatandika, tutawakoroga, tutawakoroga na tutamwaga nyinyi nje. Msicheze na serikali. We. Nashukuru, endelea kusubscribe ndani ya Team Dave na pia mkumbuke yule rafiki yangu Simeon. Nawapenda sana. Mkumbuke sana hizo channel zote, subscribe na tuendelee kuja pamoja. Huo upendo ambao unatuleta pamoja uendelee usidi zaidi na zaidi. Huo upendo ndio tunataka, kama ule ule upendo ambao Freddy 2KTV wameweza kuonyesha. Tushikane mikono na yote yatakuwa sawa. Thank you.